Mtazamaji, mkuu wa idara ya mahakama na jaji mkuu Martha Koome ameweza kufichua siri ambapo ni kuhusiana naye Rais William Ruto pamoja na baraza lake la mawaziri. Martha Koome amefahamisha Wakenya kile ambacho baraza la mawaziri la Rais William Ruto limefanya sasa hivi, huku akifichua athari zake katika taifa hili. Akitumia akaunti yake rasmi ya kijamii ya Twitter, Martha Koome amewafahamisha WAKENYA kwamba baraza la mawaziri la Kenya ambalo linaongozwa na mkuu wa nchi Rais William Ruto limeidhinisha mswada wa mahakama uliosubiriwa kwa muda mrefu. Jaji mkuu amefichua kuwa mswada huo sasa utaenda bungeni kujadiliwa, na pindi mswada huo utakapopitishwa na kutekelezwa kama sheria, Martha Koome amefichua kuwa ikiwa utaboresha zaidi mazingira ya utendakazi wa mahakama ya Kenya. Nikiweza kurejelea chapisho rasmi kama unavyotazama kwenye screen yako, Honorable Justice Martha Koome alikinukuu alisema, addressed a workshop for chairpersons and members of tribunals virtually this morning as we reflect on our collective commitment to the social transformation through access to justice vision and the place of tribunals within the stage framework. Aliendelea na kunukuu na kusema, I am happy to inform the public that the cabinet has approved the long-awaited tribunals bill. The bill that will now go to the parliament for debate will with further streamline the operational environment of our tribunals once enacted into law. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi za hivi punde? Ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako ili tu uweze kusubscribe katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi.